Fid Q swala la Tupac kuhusu mimi wakimuuliza atakwambia Jully Tax kasema kweli. Na vile vile nikasema kwamba hivi, nisikie vizuri.
Sasa sawa Jully, wewe ndugu yako Tupac.
Yes.
Hiyo kauli unayosema sisi tunaikubali. Hatupati sasa hapa ushahidi unaokamilisha hii story.
Ushahidi uko hivi. Ushahidi uko hivi. Nimekupa kwanza mfano kwamba huyu ni mwanamuziki Fid Q.
Ndio. Amekwambia bwana usiliongee ili mpaka mambo.
Na usiliongee hili neno kwanza, mambo fulani. Unajua sanaa ina vitu fulani na maisha yana vitu fulani. Sisi tulishaumia. Unajua sisi hatukufaidika kitu kupitia Tupac.
Okay.
Sijui umenipata vizuri. Hatukufaidika kitu kupitia Tupac kama familia.
Hapo mnaongea kama familia.
Lakini pia kidogo kidogo tumeanza kufaidika. Tumeanza
Hamjafaidika vipi wakati mpaka leo bado cheni zake anauziwa Drake, sijui
hatukufaidika kitu. Nisikize vizuri. Ile cheni feki. Ile cheni kauzia Drake so original, ile ni feki.
Original iko wapi?
Iko kwa Jully Tax. Na hata Chibaba alivyoujua akasema cheni ile ipo kwa Jully Tax, ni kweli.
Ndio.
Nilimwonyesha Chibaba akaiona, akamwambia cheni hii hapa. Nikamwambia twende Mwanza, akaiona.
Kwamba ni baadhi ya vitu unavyo ambavyo marehemu Tupac alikuachia ndugu yako.
Sio kama kaniachia. Je, niliipataje? Haja niachia. Haja niachia.
Hajakuachia.
Je, niliipataje?
ST Bongo, nyumbani kwanza.